Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanajeshi 11 wauawa katika shambulio la kujitoa mhanga kwenye kambi ya jeshi nchini Afghanistan. Moto mkubwa wazuka katika vitongoji mjini Nairobi na kuacha maelfu ya watu bila makazi na takriban watu 4 kupoteza maisha. Mwenyekiti mpya wa Umoja wa Afrika Rais Kagame afunga mkutano akitaka bara hilo kuimarisha biashara miongoni mwao na uhuru wa watu mipakani. Na katika habari za michezo usiku huu, zimesalia saa 48 tu kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa Ulaya. Je, mashine hii itafanikiwa kutua Emirates? Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa London. Mji mkuu wa Afghanistan, Kabul, unajikuta katika hali ngumu tena. Wanajeshi 11 wameuawa katika shambulio la kujitoa mhanga kwenye kambi ya jeshi. Ndio mara ya tatu katika muda wa juma moja mji huo umelengwa kwa mashambulio. Shambulio hili limefanywa na kundi la Islamic State. Shambulio la bomu Jumamosi lililowaua zaidi ya watu 100 na shambulio katika hoteli moja yalitekelezwa na kundi la Taliban. Esther Kahumbi anaarifu.
Hili ndilo eneo la shambulio la hivi majuzi kupata mji huu, la tatu katika muda wa juma moja. Washambuliaji watano kutoka kundi la Islamic State wanasemekana kutumia ngazi hii kuingia ndani ya kambi ya kijeshi magharibi mwa Kabul. Wakiwa wamejihami kwa bomu za kujitoa mhanga, walifanikiwa kuwaua wanajeshi 11. Wanne kati ya washambuliaji hao walipigwa risasi au kujilipua. Mmoja wao alikamatwa.
از ساعت 4.
Vita vilikuwa ni vikali sana saa moja ya kwanza, na vikosi vya usalama na ambulensi zilifika kwa wingi, lakini saa ya pili ndipo tulisikia mlipuko.
Hospitali mijini bado zinawatibu manusura wa shambulio lingine la siku mbili zimepita pale watu 100 walifariki dunia. Taliban walihusika katika shambulio hilo. Wao pia ndio waliotekeleza shambulio katika hoteli hii ya kifahari wikendi iliyopita. Vikosi vya usalama vinasema vinajizatiti kukabiliana nao, lakini ghadhabu ya wakazi inazidi.
Tizama kinachoendelea. Kama hamwezi kuzuia mashambulio haya, afadhali mjiuzulu. Hii ni serikali ya aina gani? Iwapo hamwezi kulinda mji, tutaanza vipi hata kuzungumzia usalama mikoani?
Hakuna ushahidi kuwa wanashirikiana, lakini makundi ya Taliban na Islamic State yameamua kuwa kuulenga mji mkuu wa Kabul ndiyo njia bora ya kuleta hofu na kudhoofisha serikali. Esther Kahumbi, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Uchina imepuuzilia mbali ripoti inayodai kuwa wamekuwa wakiichunguza au kufanyia ujasusi makao makuu ya Umoja wa Afrika waliojenga wao wenyewe mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Kwa mujibu wa ripoti iliyochapishwa katika gazeti la Ufaransa la Le Monde, wafanyakazi katika jengo hilo wamegundua katika miaka 5 iliyopita tangu kufunguliwa rasmi mwaka 2012, Wachina wamekuwa wakihamisha taarifa za siri hadi kompyuta za Shanghai usiku wa manane. Mwanamke mmoja ameanzisha kampeni mjini Tehran akilalamikia sheria za nchi hiyo zinazowalazimisha wanawake kuvaa hijab. Picha yake akiwa amebeba kijiti kilichokuwa na kitambaa cheupe kimeenea katika mitandao ya kijamii. Mwezi mmoja tu uliopita, mwanamke mwingine alikamatwa kwa kampeni hiyo, aliachiliwa siku 3 zilizopita. Takriban nusu ya raia wa Somalia wanakabiliwa na upungufu mkubwa wa chakula kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa. Somalia inakumbwa na ukame mbaya katika mwaka wa 5 mtawalio. Hii imeathiri kilimo na ufugaji katika maeneo mengi nchini humo. Inakisiwa Wasomali nusu milioni wanahitaji msaada wa dharura, japo hali kidogo imetengamaa ukilinganisha na mwaka jana.
Mamia ya watu wameachwa bila makazi baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba zao katika mtaa wenye makazi duni unaoitwa Kijiji, eneo la Lang'ata mjini Nairobi. Moto huo ambao chanzo chake bado hakijabainika ulizuka takriban saa 2 jioni na kuteketea kwa saa 5 huku ukienea kwa haraka. Maafisa wa serikali wanasema watu 4 wamefariki dunia. Picha zinaonyesha wakazi wakijaribu kuzima moto bila mafanikio. Mwandishi wetu David Wafula alizuru eneo la tukio na ametuandalia taarifa hii.
Kijiji cha Southlands jijini Nairobi kikiwa katika hali ya kusikitisha, uharibifu mkubwa uliosababishwa na moto ulioteketea kwa saa 6 jana usiku.
Hapa
Mariam Mohamed ananielekeza sehemu ambayo ilikuwa na nyumba yake.
bola hapo, na kulikuwa na TV. TV ilikuwa somewhere hapa hivi juu, mlango ilikuwa kwa hapo, TV ilikuwa kubwa.
Hakuweza kuokoa chochote.
Hali si hali kabisa, maanake hatujui kama leo tutalalaje, hatujui tutakulaje, watoto watakulaje, japokuwa roho imeshiba sababu ya vitendo kama hiki. Hujui watoto watalala wapi, hujui watoto watakulaje. Unajua hiyo ni kitu moja ya kusikitisha, jambo moja la kusikitisha sana.
Ni zaidi ya masaa 12 tangu moto kuzuka na kuteketeza kijiji hiki, na hivi sasa wakazi bado wanapekua kujaribu kuokoa mali, wakati ambapo wengi wanahoji utaratibu wa kukabiliana na majanga ya moto jijini Nairobi.
Zimamoto zilikuja, lakini zimamoto zenyewe zilizima kwa dakika moja tu, hazikuwa na maji. Walisimama pale wakatuangalia na moto ikatuzidia hivyo, na ndio kukachomeka hivi. Hakuna kitu yote yenye nimeokoa, nimebaki vile nilivyo. Na hata mbali na hiyo nimeweza kumpoteza ndugu yangu, na sasa hivi ndio nimejua ni yeye. Juu nimetoka hapo kumwangalia nikapata ni yeye.
Idara za kupambana na majanga ya moto zimekashifiwa vikali kwa jinsi wanavyochukua muda kushughulikia mikasa kama hii.
Ni barabara ilikuwa shida, lakini responders walifika kwa wakati, lakini maji pia kupata ilikuwa ni kutoka sehemu za mbalimbali kufika hapa.
Hata hivyo, mmoja wa maafisa wakuu katika kaunti ya Nairobi amepewa likizo ya lazima kutokana na janga hili. Makazi ya muda yametengenezwa kwa ajili ya waathirika katika shule moja iliyopo karibu na eneo hili. Kuna kikosi cha uchunguzi ambacho kinaendelea kukusanya ushahidi ili kubaini ni nini hasa kilisababisha moto huo. David Wafula, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhra Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhra Yunus. Habari kuu usiku huu. Mamia ya watu wameachwa bila makazi baada ya moto mkubwa kuteketeza nyumba zao katika mtaa wenye makazi duni unaoitwa Kijiji, eneo la Lang'ata mjini Nairobi.
Southlands slum in Nairobi, now a shed.
Moto huu ambao chanzo chake bado hakijabainika ulizuka takriban saa 2 jioni na kuteketea kwa saa 5 huku ukienea kwa haraka. Wanajeshi 11 wameuawa katika shambulio la kujitoa mhanga kwenye kambi ya jeshi kwenye mji mkuu wa Afghanistan, Kabul. Ndio mara ya tatu katika muda wa juma moja mji huo umelengwa kwa mashambulio. Shambulio hili limefanywa na kundi la Islamic State. Mkutano mkuu wa viongozi wa Afrika umefikia tamati hii leo huku masuala ya rushwa, uhamiaji na migogoro katika nchi za Sudan Kusini na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikijadiliwa kwa kina. Wakuu wa nchi wanakutana mjini Addis Ababa nchini Ethiopia. Pia utaangazia njia za kuimarisha biashara miongoni mwa nchi za Kiafrika na uhuru wa watu mipakani. Mwandishi wetu Emmanuel Gunza anaarifu zaidi kutoka Addis Ababa.
Mwaka mwingine tena, mkutano mwingine, lakini ajenda ni zile zile kwa viongozi wa Afrika. Masuala ya amani na usalama yametawala tena ajenda za mkutano. Migogoro Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Libya na Sudan Kusini ndiyo ilikuwa inatazamwa hapa. Mwenyekiti wa AU akionyesha kutatizwa kabisa na mgogoro wa miaka 4 ya taifa changa kabisa duniani ambako makumi kwa maelfu ya watu wamekufa huku vita vya wenyewe kwa wenyewe vikiendelea.
Au Soudan du Sud, comment ne pas redire notre incompréhension?
Kuhusu Sudan Kusini, kwa kweli hatuelewi hizi ghasia za kijinga zinazoendelea. Zinasababishwa na wababe wa kivita.
avec une cruauté indescriptible à une population
Kukiwa na ukatili mkubwa kwa raia ambao tayari wameshateseka vya kutosha, muda umefika sasa tuweke vikwazo dhidi ya wale wanaoharibu amani.
Le moment est venu d'imposer des sanctions à ceux qui font obstacle à la paix.
Maudhui ya mwaka huu ni kupambana na rushwa, swala ambalo viongozi hapa wanakubali linarudisha nyuma maendeleo na kukua kwa bara la Afrika. Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari sasa yuko tayari kuiongoza Afrika katika vita hivi dhidi ya hili donda ndugu. Lakini sio tu mizozo ambayo iliangaziwa hapa katika mkutano huu. Viongozi baada ya miaka mingi ya kuchelewesha mazungumzo wameanza majadiliano ya kuanza kubuni eneo la kibiashara la Afrika, na tunaelewa kwamba kutakuwa na kongamano la marais baadaye mwezi Machi. Na mwenyekiti mpya wa AU Paul Kagame aliyekuwepo kuzindua mpango wake maarufu kama anga la soko la pamoja au Single Africa Air Market, ambalo litahakikisha kuna uwazi katika safari za anga, gharama zake zinapungua na kuwepo na mawasiliano mazuri na ushirikiano ndani ya bara la Afrika.
This is a major step forward for transportation.
Hii ni hatua kubwa kwa usafiri wa anga. Tunakaribia kukubaliana mpango wa bara zima kuhusu ukanda huru wa biashara.
We are nearly ready to adopt the Continental Free Trade Area.
Mkutano huu pia umezungumzia umuhimu wa mageuzi katika chombo hiki, na wakati viongozi watakuwa wakitarajia makubaliano kufikiwa hapa, manufaa kwa wananchi wao yaweza kuchukua muda mrefu zaidi. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa, Ethiopia.
Namna kutoka ofisi zetu za Dar es Salaam tunajiunga na Profesa Mwesiga Baregu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya sayansi ya siasa na uongozi barani Afrika. Karibu sana Profesa. Miaka nenda miaka rudi, mkutano wa AU wengine wanahisi hauna jipya. Kwa tathmini yako unaonaje, umoja huu unasaidia chochote au ni klabu tu ya viongozi?
Nasikitika kusema kwamba imeendelea kama klabu ya viongozi, kwa sababu sio tu kwamba ni ajenda ni zile zile, lakini hata zile ambazo zinatangazwa, kama kwa mfano tuliambiwa kwamba ajenda kuu itahusu ufisadi na kwamba Afrika inawezekana, lakini mpaka sasa nimesikia sijui hiyo tena ndio itaanza mwezi wa 7. Kwa hivyo inakuwa kama ajenda zinakuwa nyingi nyingi nyingine za zamani, lakini hizi za mpya hata zenyewe bado hazijakuwa na mwelekeo sawa sawa. Kwa hivyo mimi nadhani lazima tujitafakari upya katika Afrika ili tuweze kupiga hatua, vinginevyo nadhani itaonekana tunacheza cheza tu, lakini hatuendi popote.
Kwa hiyo Profesa, unapendekeza hao viongozi wafanywe nini? Maanake kama unavyosema wanakwenda wanakutana, wakimaliza basi. Kwa hiyo wafanye nini au nini kifanyike sasa?
Mimi kwanza, tulipopata fursa ya kubadilika kutoka OAU tukaingia kwenye African Union, matumaini makubwa ya sisi wengi na hasa kile kizazi ambacho tumekuwa kwa uongozi wa mawazo ya Kwame Nkrumah, Mwalimu Nyerere, Sekou Toure, Ben Bella na wale wengine wote, tulifikiri kwamba labda safari hii ndio tutaanza kabisa kujikita kwenye muungano wa Afrika wa kisiasa ambao ulikuwa unachombezwa na Kwame Nkrumah na wenzake, lakini haikuwa hivyo, na sasa hivi inaelekea wanataka kuboresha taasisi, kuboresha uongozi wa African Union kama taasisi. Yale malengo makubwa ya kisiasa ni kama yameyeyuka. Kwa hivyo nadhani linalotakiwa
Profesa, tukizungumzia, samahani na kukatisha Profesa, maanake muda kidogo unatupa mkono.
ni sawa sawa.
Rais Kagame wa Rwanda ndo amechukua usukani sasa hivi kuwa mwenyekiti wa umoja huo. Labda yeye anaweza kufanya mikiki kidogo, unahisi? Kwa kifupi tu.
Haiwezekani, sijui kama inawezekana, kwa sababu hata yeye mwenyewe ametangaza kwamba ajenda yake ni anga ya pamoja. Sasa anga ya pamoja na ufisadi na rushwa vinaendana vipi? Kwa hivyo vile vile bado hakuja kuwa na kitu kama focus ya kusema kwamba ni nini kifanyike wakati huu, ni nini kifuate baada ya hapo. Kwa hivyo bado tu wanaogelea, lakini bila kuwa na dira ya wanaogelea kuelekea wapi.
Shukran sana. Ni Profesa Mwesiga Baregu huyo akiwa jijini Dar es Salaam.
Kwa takriban miongo mitano, zaidi ya watu 4,000 wa jamii ya Shona kutoka Zimbabwe wameishi nchini Kenya bila utambulisho wowote. Wazazi wao walifika Kenya miaka ya 60 kuhubiri Injili, lakini hawakupata vitambulisho vyote. Sasa Zimbabwe pia haiwatambui kama raia wake. Bila uraia wa Kenya wala Zimbabwe, Washona hawa wako katika njia panda. Hawawezi kurudi Zimbabwe wala kununua shamba Kenya. Mwandishi wa BBC Mercy Juma anaelezea changamoto wanayopitia jamii hiyo.
Moffat Ngwabi mwenye umri wa miaka 88 anaishi eneo la Kinoo nje ya Nairobi. Ni mmoja wa wazee watatu tu walio hai wa jamii ya Shona waliofika Kenya na kukutana na rais wa kwanza Jomo Kenyatta miaka ya 60.
Jomo Kenyatta aliwaambia wazee, muende nchi yote ya Kenya muhubiri mpaka kwa Mamasai. Hawezi kufanya biashara ya kuwa upatie chakula, ni ngumu. Unatengeneza kitu unauza, pengine ukikutana na serikali unafungwa.
Licha ya kukutana na Kenyatta na kupata ruhusa yake kuanzisha kanisa, Washona hawakuweza kusajiliwa. Katiba ya kwanza ya nchi baada ya kupata uhuru haikuruhusu watu wasio wa asili ya Kenya kusajiliwa kama raia. Hadi sasa hakuna kilichobadilika. Moffat, watoto wake 7, wajukuu 9 na vitukuu 2, wote waliozaliwa Kenya, bado hawana vitambulisho. Hawajawahi kuwa na haki ya kuwa raia wa Kenya.
Uyasebenza? Yebo, ngiyasebenza. Usebenzani?
Wanaume wa jamii ya Shona hufanya ufundi wa mbao na kazi za ujenzi na kazi zinginezo ambazo hazihitaji vitambulisho ili kujikimu. Wanawake nao hushona vikapu. Sifa za watu hawa wa jamii ya Shona sio tu za ufundi wao na ustadi wa kushona vikapu, bali pia dini yao. Kizazi cha kwanza kilikuja Kenya kuwasaidia raia wa Uingereza kueneza Injili ya Ukristo, na dini yao ni kitu walichoshikilia sana. Jamii ya Shona imeishi Kenya kwa zaidi ya miaka 60 na kanisa hili ndilo rasilimali ya pekee wanayomiliki. Kila siku wanafanya maombi hapa mara tatu, matumaini yao yakiwa ombi lao la kutambulika kama Wakenya litasikika. Shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi UNHCR limetangaza kuwa linaweka mikakati ya kumaliza visa vya watu kukosa uraia dunia nzima kabla ya mwaka 2024.
We're trying to raise the profile vis-à-vis the
Tunajaribu kuzungumza na serikali ya Kenya kusimulia hali yao na kujua idadi yao kamili ni ngapi na walikuja vipi na changamoto zao ili kuwapa suluhisho.
Kenyan government a way out.
Kurejea Zimbabwe sio suluhisho kwao. Wanasema waliojaribu walirudishwa Kenya na serikali ya Zimbabwe. Juhudi zetu za kupata maoni kutoka kwa Wizara ya Uhamiaji hazikufua dafu. Mercy Juma, BBC, Nairobi.
Baadaye kidogo katika habari za michezo, baada ya kuwa kimya tangu 2016, bondia huyu kutoka Uingereza ameamua kurejea ulingoni tena mwaka huu. Je, atapambana na nani? Nitakuwa na habari hii na nyingine kadhaa za michezo baadaye kidogo. Hii ni Dira ya Dunia. Karibu tena katika Dira ya Dunia, na sasa ni wakati wa taarifa za michezo. Takriban saa 48 kutoka sasa, dirisha dogo la usajili la majira ya baridi litafungwa. Usajili unaosubiriwa kwa hamu na mashabiki wa Arsenal ni wa mshambuliaji huyu wa Borussia Dortmund, Pierre-Emerick Aubameyang. Taarifa zinasema Arsenal wanakaribia kukamilisha usajili wa mshambuliaji huyu wa kimataifa wa Gabon. Borussia Dortmund wanataka pound milioni 60. Hata hivyo, Aubameyang hatauzwa hadi klabu yake itakapopata mchezaji wa kuziba pengo lake, huku Olivier Giroud na Michy Batshuayi wakitajwa. Wakati huo huo, beki wa Athletic Bilbao Aymeric Laporte anatarajiwa kuja hapa Uingereza hii leo kukamilisha uhamisho wake wa kujiunga na Manchester City. Pound milioni 57 ambayo ni rekodi zimelipwa ili kumruhusu kuondoka Uhispania. Meneja wa City Pep Guardiola alikuwa akitaka kununua beki mpya wakati mwezi huu. Mabingwa Afrika mwaka 2016 Mamelodi Sundowns asubuhi ya leo katika mazoezi yao wametembelewa na mkongwe wa mbio fupi duniani Usain Bolt. Bolt ameweza kupiga nao tizi kwa sababu wadhamini wa timu hiyo ndio pia wadhamini wake. Bolt ambaye ni shabiki mkubwa wa Manchester United huwa hafichi hamu yake ya kucheza soka la kulipwa. Alifunga magoli mawili wakati wa mazoezi haya.
Bondia Amir Khan kutoka hapo Uingereza atapambana na Phil Lo Greco mwezi Aprili mwaka huu mjini Liverpool. Hili ni pambano la kwanza kwa Khan tangu mwaka 2016. Bondia huyu alidundwa na Saul Alvarez mwezi Mei 2016 katika kuwania mkanda wa WBC uzani wa kati. Khan ameshinda mapambano 31 na kupoteza 4 katika michezo 35 aliyowahi kupigana. Lo Greco ameshinda mapambano 28 na kupoteza 3 katika mapambano 31. Ni hayo tu katika michezo kwa siku ya leo. Kwenda shule sio jambo rahisi kwa wanafunzi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwanza, hakuna shule za kutosha, na katikati mashariki mwa nchi ambako kuna mapigano, wasichana wanahofia zaidi kushambuliwa wakiwa njiani kwenda shule. Wengi wa wasichana hao wanahangaika kwa kuwa wazazi wao hawawezi kumudu gharama ya masomo. Mmoja wa wasichana hao, Vumi, amebahatika kwani mtaani anakoishi kumepatikana suluhisho. Dai Yusuf anaarifu.
Vumi Laneta anamsikiliza kwa makini mwalimu wake, redio. Ana miaka 17.
Kupitia kwa masomo mi napendaka mathématiques, napenda français, napenda géographie, yani cours zote mi napendaka tu.
Masomo kama haya hurekodiwa na kupeperushwa kwa shule nyingi mjini Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mi nasomea ku centre juu bazazi yangu abana uwezo ya mi kusomea kwengine école, mais
Lakini masomo yanakuwa kwa njia ya tamthilia badala ya masomo rasmi. Somo la Kifaransa.
Bien. La cinquième personne du groupe A a dit: Je pars en voyage, je prends les verbes chanter, danser.
Na wasaidizi wa masomo wanawapa mwongozo wanafunzi katika masomo yote. Shirika la War Child Canada kwa ushirikiano na Wizara ya Elimu wamezindua mtaala kwa ajili ya wanafunzi wa shule za sekondari. Vumi anatumai kuwa masomo haya yatamsaidia kufikia ndoto yake ya udaktari, ndoto aliyokuwa nayo tangu aliposhuhudia madaktari wakimtibu mama yake.
nikaona gisi docteur iko na mutetemekea kumhudumia, nami nikapenda kuwa kusaidia bengine na mie.
War Child Canada wanasema mradi huu wa majaribio umefanikiwa sana, huku wanafunzi wengi wakipata matokeo mazuri katika mitihani yao.
Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na tunaangazia hiyo mwalimu wa redio kuwa wengi wetu katika eneo letu walipitia utaratibu huo. Tumewataka tukumbushe nini wanachokikumbuka na wametuandikia. Zuberi Magwe wa Mpanda, Tanzania, yanasema mimi binafsi nakumbuka mwalimu wetu wa darasa alikuwa analeta redio darasani, tunasikiliza kipindi halafu baadaye anatoa maswali. Nichukue fursa hii kumkumbuka mwalimu wangu Itambu, shule ya msingi Mrama, Ilongero, Singida. Doto Lupilia wa Kwimba, Mwanza anasema nilikipenda sana na kiliitwa Broadcast. Kulikuwa na redio ya mbao shuleni, kilitumia dakika 30 tu. Tulisikiliza habari moto moto kutoka redio ya taifa RTD. Tulijifunza kutangaza habari na kuhoji matukio. Na Economist Method anasema kipindi cha redio Mwalimu kilisaidia sana kuwa wabunifu na tulifurahi kusikiliza redio ili tujifunze zaidi yale tusiyoyajua hasa tulio vijijini. Nawe pia unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na hii leo basi BBC imezindua idhaa tatu mpya katika pembe ya Afrika. BBC sasa inatangaza kwa lugha za Kitigrinya, Amharic na Afan Oromo ambazo huzungumzwa katika nchi za Ethiopia na Eritrea. Idhaa hizi mpya za redio hutangazwa kila siku kutoka Nairobi. Hii ni sehemu ya mpango wa BBC kutanua sekta ya idhaa za lugha mbalimbali ambayo inahusisha pia tovuti ya Pidgin na vile vile idhaa za Yoruba na Igbo zitakazoanza hivi karibuni. Na hatimaye, ushawahi kuwaza kama tembo anatakiwa kuwa na pasipoti akienda nchi nyingine? Basi huyu bila shaka hakusimama kuangaliwa kama anayo au la. Aliponaswa huyo, unamwona anavuka taratibu, katoka China kaingia Laos, lakini upande huu hata hakukaa sana. Naona hajaipenda hiyo safari ya Laos, akarudi zake China faster. Na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mlale unono.